Kwa mimi kuruhusu ile roho iliyokuwa ndani ya Musa ikae ndani yangu ifanye kazi. So kwanza itaniwezesha mimi mwenyewe kubeba ile stamina. Leo mtu siku mbili siku tatu akishaona tu watu wanamsifia anafanya hivi, mabega yamepanda, huo ni utoto kabisa na ujinga kabisa, na huo sio utumishi. Ni utumishi ambao hauendi mahali na uzalishi kwa ajili ya ufalme. Lakini ile roho ikikaa ndani yako utazalisha. Kwa maana yake nikisema utazalisha nini? Ujumbe utakaopewa ukienda ndani. Musa aliweza kufanya haya katika zile siku 40. Sheria, amri, agizo imesimama mpaka leo. Sisi twaishi kwa amri hizo. Ni kizazi gani kinachofuata kinaweza kikaishi kwa neno ambalo umelitoa wewe? Kwa neno ambalo sisi watumishi tumetoa. Tunawalisha watu chinga, tunawapa watu orbit, wanaita orbit, sijui sehemu kunaita vitu gani. Ukimwa dakika mbili utamu umeisha kwa anatema. Lakini watu wapewe kitu ambacho kitakapomezeka ndani yao kikatengeneze virutubisho ndani ya miili yao ya wokovu, ili waweze kufika mahali ambapo wafike kwenye uzima wa milele, kwa sababu mimi nalenga uzima wa milele. Hapa siwezi kumaliza ile somo, neema Mungu itatosha. Nataka nimalize habari ya Musa lakini sioni. Kwa hiyo Musa alipopokea agizo kule kichakani akaishi katika zile kanuni, lakini kuna kitu nataka kusema hapo katikati. Alipopokea agizo mpaka anakuja kuingia kwenye utumishi, ndio maana nimesema habari ya matengenezo pale mwanzo. Kulikuwa kuna vitu vilikuwa haviko sawa kwa Musa, na Musa pia aidha alipuuza, alidharau, hakuelewa, hakuona kwamba kuna umuhimu, sielewi. Maana alikaa kule Misri. Kwa hiyo wakati ameshaambiwa sasa ndo anarudi, anatoka sasa huko sasa kwa mkwe wake, ndo anakuja sasa kwenye umisheni wake huku Misri. Mungu alimkamata Musa njiani, alitaka kufa. Wakati ile roho inaachiliwa kuja ndani yako, sasa usifurahie kwa sababu tumesema iko roho itakaa ndani yako. Nilishasemaga roho wa Mungu akae ndani mahali ambapo hapana haki, ambapo ni kuchafu. Kwa hiyo wakati ile roho anaachiliwa kushuka kukaa ndani ya Musa, walikuta kituo hakiko sawa. Walimstrike kutaka kumuua. Musa ni kwamba alikuwa ameshazimia, ameshakufa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote. Kwa sura nyingine nitasema alikuwa ashakufa yule, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kuelewa chochote isipokuwa Zipora mke wake ndio alisimama. Kanuni ambayo Mungu alikuwa ameiweka ya tohara, Musa aliipuuza. Kama jinsi ambavyo unaweza ukaona kwamba kitu kidogo tu ukakipuuza cha kawaida. Jumapili nilikuwa nasema na kanisa kuhusu kufanya siku ya ibada na kuchelewa kanisani. Kawaida tu mtu anaona kwamba na sababu anazo nzuri tu za kibinadamu, lakini mbele za Mungu anaangalia agano, kwa sababu lilikuwa ni agano ashaweka tokea wakati wa Ibrahimu, na ni agano lilikuwa lazima lifanyike, na ikawa Musa asingeweza kusimamia lile kusudi alilopewa kulisimamia mpaka tohara ifanyike kwa yule mtoto. Sasa kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kwa hiyo sasa hayo ndiyo mambo ambayo sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuyashughulikia katika maisha yetu. Kusema na Mungu kusema na Musa kule kichakani haikuwa issue. Leo tuna watu wanatembelea maono waliosema Mungu alisema, Mungu alisema, alisema, umefanya nini sasa? Kwa sababu huwezi kufanya, kwa sababu una hiki, una hiki, una hiki. Kwa sababu nina hiki, nina hiki, nina hiki. Na hayo ndio yamekuwa vizuizi na vinatuzuilia katika maisha yetu. Kwa hiyo inafika mahali lazima tuwe na maamuzi yaliyo thabiti ambayo yatakayotuwezesha sisi kutumika. Kutumika mbele za Mungu sio kazi ya mzaha. Kutumika kwenye dini kidhehebu, wewe unaweza tu, wewe nenda kahubiri vyovyote unavyotaka huko. Kahubiri tu. Lakini utawazururisha watu jangwani, hutaweza kuwaonyesha mlango wa mbingu, kwa sababu mlango wa mbingu una ile roho itakayokaa ndani yako. Ndio yeye ndio anapopeleka, anapeleka kwenye ile dira. Sasa wakati yeye hayupo, mimi nawapeleka watu wapi? Kwa sababu yeye hayupo, kwa sababu mimi siko sawa. Na kama mimi siko sawa, je, wale watu mimi nawapeleka na kuwapa nini? So ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa uangalifu sana na kuviangalia. Kwa hiyo Musa alifanikiwa akatengeneza Sipora. Yule mtoto alitairiwa na jiwe. Ndio uelewe, hiyo tunasema kwamba ni management by crisis. Ile crisis kwa maana yake ni tukio limetokea, lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo hapa hakuna cha kusema kwamba sijui ngoja tukatafute kisu. Wako porini sasa wanaenda kisu wakatafute kwa nani? Kwa Kwa hiyo hapo nasema ni nini kitafaa sasa hivi hapa? Ni jiwe, lete jiwe. Kwa hiyo jiwe likafanya kazi ya kutahiri kwa sababu ya kuokoa maisha ya mtu ambaye alitakiwa aende akasimama kwenye nafasi. Sasa kuna vitu ambavyo lazima tuwe uangalifu na kuona ni namna gani tunafanya. Lakini lingine ambalo Musa alifanikiwa kutengeneza, aliambiwa kila ambacho Bwana amesema alikuwa anamwambia aweke kwenye kumbukumbu. Ndio maana kuna kile kitabu cha kumbukumbu. Kumbukumbu la Torati ukiangalia utakuta vitu vingi viko kwenye kitabu cha Kutoka, viko huku na huku na huku, vingi viko pale. Kwa sababu kile ndio kitabu ambacho kilikuwa kinawekea kumbukumbu, ndio maana kimeandikwa hivyo. Sasa mimi naweza nikajali kwa namna gani yale ambayo natakiwa kuyafanya ama anayafanya yeye huyo akae ndani yangu. Kwa hiyo Musa aliweza kufanikiwa hicho na aliweka kumbukumbu. Ndio maana tunaona Musa ameandika vile vitabu vitano vinavyoitwa Pentateuch. Vitano ameviandika: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu. Aliviandika kwa sababu hakuanza kuandika wakati wa mwisho. Alianza ile wanasema kwenye mwendo wa utumishi wake. Sasa leo hii sisi ni watumishi ambao hata mimi ninapofundisha, kwa sababu sio mimi, ni Roho anayefundisha. Kile anachokifundisha huwa kinanihudumia na mimi, kwa sababu lile neno huwa halitoki kwangu, linatoka kwake likinihusu na mimi pia. Sasa leo tumekuwa mabosi wa utumishi na kuwa sisi ndio tumebeba kile ambacho tunachotakiwa kukitoa. Sisi hatuna kitu. Hatuna. Hata ukikaa ukisema unajiandaa, ni yeye atasema na wewe. Sio wewe, sio mimi. Ni yeye ndo atatoa. Atakuelekeza hivi, atakuelekeza hivi, atakuelekeza hivi mpaka mtafikia mahali pazuri. Kwa hiyo tumemwona Musa ameweza kufanya hayo yote kwa sababu kuna roho ilikaa ndani yake. Na sisi tunaweza wakati tutakapoweza kuruhusu ile roho ya roho wake Mungu akakaa ndani yetu. Sasa tukatengeneza mazingira mazuri ya usimamizi bora wa kazi yake Mungu, na sio kusimamia kama unavyofikiria, sio kufanya kama ninavyotaka, na sio kufanya kama nilivyoona, na sio kufanya kwa sababu nilisikia fulani akisema, bali kufanya kama ilivyokusudiwa, kwa sababu yule roho anakaa ndani yako. Roho atakaa ndani yangu, Roho anakaa ndani yako. Wewe Salomo ulitakiwa kufanya nini? Kwa hiyo kile unachotakiwa kufanya ndio sasa unatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu yeye akae ndani yako ndio mwezeshaji wa wewe kufanya haya. Sasa anapokuwa hayupo, ndio leo tunakuta utumishi wa uzembe, utumishi wa ulegevu, utumishi wa matakwa yangu, utumishi wa mimi nitafanya wakati wangu, wa kwenda kwa ridhaa yangu mimi na sio kwa jinsi yake. Ndio tunakutana na utumishi wa namna hiyo. Lakini sasa tukiangalia tunaona kabisa kwamba tunapoenda na utumishi wa namna hiyo hatuendi na Mungu. Haijalishi utafanya nini, haijalishi sarakasi gani zitaonekana pale, haijalishi ni nini kitaonekana, hatujaenda naye. Lakini tunapoenda naye anafanya, kwa sababu roho iliyokuwa ndani ya Musa ndio hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu kazi ama kusudi alilofanya Musa ndio kusudi alilokuwa amelibeba Yesu, na kusudi alilobeba Yesu ndio kusudi ambalo tumebeba sisi watumishi wa leo, ambao ndio kanisa. Na sisi tunapaswa kuipokea, kuwa tayari kuelewa na kukubali, kujua kabisa si mimi ninayefanya. Mimi kwake Kristo Yesu, yeye ndio anajua na yeye ndio ana zile roho saba zinakaa kwake. Tumeona yale makanisa saba ambaye hizo roho saba zinatembea kulingana na majira na wakati, kulingana na nini kinatakiwa kufanya. Sasa tunaye roho wa kanisa la sasa ambaye huyo sasa ndio anakaa ndani ya watumishi kwa ajili ya kutoa ujumbe. Kwa hiyo utaangalia utakuta kwamba sasa ujumbe wakati huu unaenda katika namna ya kufanana na unafanana, ujumbe ni mmoja tu, Yesu anarudi. Hakuna ujumbe mwingine, kwa sababu hicho ndio ambacho kimeachiliwa. Kama jinsi ambavyo tunavyosema, tunajua kabisa kwamba malaika wa sita washapiga baragumu yao, na Mungu anisaidie sasa ndio nitakuja kuingia kwenye kipindi hicho. Zile kuzitaja zile baragumu sita zilipopigwa, ilipigwa lini na ilipopigwa nini kilifanyika? Zilishaisha na zilishapita na muda wake ulishapita, lakini kanisa bado halielewi tupu tu. Kwa sasa hivi watu tunasubiri tu baragumu moja tu ya Yesu kuja. Kwa maana yake ni nini? Lazima tuwe tayari katika yale ambayo tunasubiriwa kupeleka matunda. Mungu awabariki. Taomba tuombe kidogo tu. Karibu. Amen. Nitaomba kidogo, lakini naomba Salome nikukabidhi uje ukaombe. Nataka kufunga ile kurasa.
Neema Mungu iweze kutosha kwa utukufu wake. Nimefurahi kusema na nyinyi hata siku ya leo. Hili ni jambo la muhimu sana. La muhimu sana. La muhimu sana. Mwambie Bwana, ninataka roho ya urejesho. Roho iliyokuwa ndani ya Musa ikae ndani yangu. Kwa sababu hiyo ndio roho ya wakati. Hizo roho mbili tumesema ni roho za wakati. Zimebeba makusudi. Shetani amenyang'anya kanisa na Mungu anatetea ufalme wake. Yesu Kristo ndio mfalme. Na shetani amechukua watu. Kwa hiyo Bwana anataka watu wake. Na Elia alisimama kwa ajili ya kumthibitisha Mungu. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu na kama kanisa lazima tumthibitishe Mungu na kumdhihirisha ya kwamba ana watu wake hapa duniani. Na lazima wapatikane. Lakini lazima awepo mtu atakayeweza kusimama na kufanya hayo. Lakini na kwa Musa lazima watu waweze kurejeshwa, kuchukuliwa, kuondolewa katika vifungo mahali watu wamefungwa na waweze kurejea, hasa walio ndani ya kanisa. Kwenye kanisa kunasikitisha sana na kumefunga mlango wa kule nje. Lakini sasa ili mlango wa nje ufunguliwe, ndani ya kanisa lazima mlango ufunguliwe, watu waweze kutembea. Sawa. Nashukuru kwa kuwa ni mwema, nalibariki jina lako kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa unaweza. Asante kwa kuwa mkono wako unaweza. Umenipa kusimama mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya kuomba jambo moja tu. Bwana, ukatujalie neema mahali popote ambapo tumekaa vibaya, basi tunahitaji rehema zako, na yale ambayo Baba yatupasayo kutenda tuweze kuyatenda, ili kuruhusu Roho wakati huu aweze kusimama na kufanya kazi yake. Tumepita katika jangwa siku nyingi, tumepita katika nyika, tumepita katika njia zisizofaa, lakini wakati umefika wa kuiona njia yako na kupita katika njia yako, ili tuweze kukusanya na kuvuna wakati huu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi kwa rehema zako ukanijalie neema ya kupokea kutoka kwako. Mimi mtumishi wako, mtoto wako, niko mbele zako. Unanijua vyema, maisha yangu nayajua, mapito yangu nayajua. Bwana Yesu, ninajiweka wakfu mikononi mwako. Naomba siku ya leo ikawe ya mageuzi katika utumishi wangu na maisha yangu ya wokovu na maisha yangu ya kawaida, ili katika kuishi kwangu nikakupendeze wewe. Umeziachilia roho mbili, Elia na Musa, ambaye hata wakati wako Yesu walikuwepo wakitenda kazi, walijihudhurisha mbele yako katika roho, na ndio maana haikuwezekana kujihudhurisha katika mwili, kwa sababu wewe ni roho na wao walikuwa katika utukufu huo. Na siku hii ya leo Bwana umetupa neema ya kujua hilo tokea wiki iliyopita. Basi twajiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya rehema zako juu ya kanisa lako na watumishi wako katika ulimwenguni ambapo na sisi tunahusika. Tunauliza rehema zako zinazotosha Baba, ukarehemu maisha yetu mahali yalionekana kutokufaa mbele yako kwa sababu zozote zile, tunakiri mbele yako kwa kuomba msamaha, tukiomba Bwana ukatusamehe kwa makosa yoyote ambayo yalijihudhurisha katika maisha yetu, hata tukafanya machukizo mbele yako. Naomba ukaturehemu kwa utukufu wako, ukatupe kibali mbele yako ili tukafae kwa ajili yako. Asante Mungu wangu kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba ukanipe nafasi, ukanipe kibali katika utumishi wa wakati huu ambao ni utumishi uliobeba hatari. Naomba ukanipe neema ya kukubali kama kuna dosari ndani yangu, Iliyoweka kizuizi cha kuzuia roho wako wa utumishi wangu ashindwe kukaa, naomba Bwana ukanitakase kwa damu yako takatifu, kanioshe kwa hisopo, kanifanye kuwa safi mbele zako. Neema yako ikawe pamoja nami, ukaachilie sasa mafuta yako na roho wako wa utumishi wetu akae ndani yetu kwa ajili ya utumishi wetu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, kwa sababu atatuelekeza katika njia tuiendeayo katika utumishi. Tunajiweka wakfu sasa mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda mbele za Mungu. Ninaamini kila mmoja amelisikia neno la Mungu. Tunaenda kumwita Mungu akamwachilie Roho wake wa utumishi ndani yetu, ambaye ndiye Roho wa kanisa la leo, ambaye ni mimi na wewe, ili tuweze kuingia katika utumishi ambao Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu amwachilie Roho wake wa utumishi ndani yako, sawa sana lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Karibu mtumishi. Asante Yesu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Asante Yesu.
Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Anatengeneza. Asante Yesu. Asante Jehova Shama. Mungu yupo kwa ajili yetu kututengenezea njia. Lakini Mungu anataka maamuzi yako. Mungu anataka kusikia sauti yako jioni ya leo. Nini unataka Mungu afanye kwa ajili yako? Tunamhitaji Roho wa utumishi katika nyakati hizi za mwisho, maana Mungu anataka uumbaji wake urudi kwenye nafasi. Ni mimi na wewe kumwambia Mungu niko tayari, kumwambia Mungu ninaomba Roho wako, Roho wa utumishi wangu, maana Mungu amesema nasi ya kwamba sio sisi tunaofanya, sio sisi tunaotenda, isipokuwa ni Roho wake wa utumishi ambaye anamwachilia ndani yetu. Sante Jehova Shama, Jehova Jire. Sante mfalme wa falme. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya majira haya na wakati huu. Tuko mbele zako jioni ya leo. Ninaomba Roho wako Mtakatifu, Roho wako wa kanisa Bwana, mwachilie jioni ya leo ndani ya watumishi wako, mwachilie ndani ya kila mmoja jioni ya leo, maana ni majira ya nyakati za mwisho. Umesema mwisho umefika. Ribosia makanda la maseke, ripo pasaika makanda la masaya, ripo masaika papayanda la masai. Pasipo Roho wako Bwana sisi hatuwezi. Yule Roho aliyekaa ndani ya Elia, yule Roho aliyekaa ndani ya Musa, jioni ya leo mfalme wa utukufu, mwachilie aweze kukaa ndani yetu sasa, aweze kukaa ndani yetu, aweze kutupeleka shambani mwako Bwana.
Sema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Ni wachache kwa sababu yule roho aliyekuwa ndani ya Elia hayupo, aliyekaa ndani ya Musa hayupo. Lakini Bwana, kwa neema yako na kwa upendo wako ulio mwingi juu ya kanisa lako, umetufunulia siri ya kutumika mbele zako, ni kwamba Roho yako Mtakatifu, yule roho aliyekaa ndani ya Elia aweze kukaa ndani yetu, aliyekaa ndani ya Musa, aliyekuwa na uwezo na ujasiri wa kwenda mbele ya Farao, huyo ndiye anayetakiwa akae ndani yangu, akae ndani yako. Tumishi wa Bwana, mwambie Bwana jioni ya leo Roho wa Mungu aweze kushuka ndani yako, aliyekaa ndani ya Elia, aliyemthibitisha Mungu katikati ya Mungu wa bahari, jioni ya leo aweze kukaa ndani yako. Asante Jehova, asante Jehova Shama, asante mfalme wa falme. Baba, mioyo yetu iko wazi mbele zako, tuko tayari mfalme wa falme, lakini hatuko tayari kwenda peke yetu, maana hatuwezi kumkabili shetani, hatuwezi kumkabili adui, hatuwezi kumkabili kwa sababu uharibifu uliofanyika katikati ya uumbaji wako ni mkubwa. Uovu umekithiri. Pasipo wewe Roho Mtakatifu uliyekaa ndani ya Elia, uliyekaa ndani ya Musa, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Ila wewe ukikaa ndani yetu tunayaweza mambo yote. Kwako wewe tutiae nguvu, maana wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye mshauri wa ajabu, wewe ndiye mfariji wetu, wewe ndiye Mungu unayeweza kutuwezesha kutenda sawasawa na mapenzi yako. Jioni ya leo Shama, jioni ya leo Shama, Adonai mfalme wa utukufu, ingia ndani ya watumishi wako, ingia ndani ya kanisa lako, ili jina lako liinuliwe, ili jina lako litukuzwe. Roho Elia achili ya mama ya Masai kama aindemo saina haika masia indemo sai indemo kaya ripo siama andosa indeporia, ili Bwana heshima yako iweze kurejea ndani ya kanisa lako, heshima yako Kristo iweze kurejea kwa uweza wako, kwa mamlaka yako, kwa uweza wako Kristo, kupitia roho iliyokuwa ndani ya Elia, kupitia roho iliyokuwa ndani ya Musa. Baba, heshima yako itarudi. Achilia heshima yako, achilia heshima yako. Ribosa ribo, achilia jioni ya leo, achilia jioni ya leo. Baba, tuko tayari, niko tayari Bwana, niko tayari Shama, niko tayari Masia, kanisa lako tuko tayari kurudisha heshima yako Bwana, kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu. Ribosaika ribosaya ribo ribosi rikosa ritelesai ribosi robosi. Roho Mtakatifu rimasi haindasia haikai hainasia haindosia indesia. Chukua nafasi Roho Bwana, Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Tuko tayari kwenda shambani mwako, tuko tayari kuvuna, lakini bila wewe hatuwezi. Musa akasema siwezi kwenda bila wewe, nataka uso wako uende nasi, na utukufu wako Bwana uende nasi, ulio ndani ya uweza wako, ndani ya Roho wako aliyekuwa ndani ya Elia, ndani ya Musa. Heshima na utukufu Baba itakurudia wewe, kwa sababu wewe ndiye utakayetenda katikati ya miungu, katikati ya falme, katikati ya kila roho ya uharibifu iliyokithiri ndani ya uumbaji wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Heshima na azama Baba nakurudishia jioni ya leo. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa Roho wako uliyemwachilia jioni ya leo. Naamini uwezo wako, naamini nguvu zako Baba, tutatenda, tutafanya, tutatekeleza sawa sawa na maagizo, sawa sawa na kanuni na sheria na amri yako Kristo, ambayo ni utakatifu wako Mungu. Tuko tayari Bwana, Tuko tayari Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Saika. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova Shama. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu kwetu kila itwapo leo. Heshima na utukufu Baba ninakurudishia jioni ya leo. Pokea sifa na utukufu kwa uweza wako ulio mkuu sana umewachilia jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako. Rima saya makanda, rima saika makanda. Asante kwa mamlaka uliyoiachilia ndani ya watumishi wako. Asante kwa ujasiri hii kamaine saya yamanda masaika makanda, ule uliokuwa ndani ya roho ya Musa kumkabili adui ambaye ni Farao, umewachilia ndani yetu leo. Heshima na utukufu Baba nakurudishia wewe. Yesu, pokea sifa, pokea sifa Jehova, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Jehova, mbele ya kiti chako cha enzi, wewe uliyeshinda kifo na mauti. Bwana, endelea kujifunua na kujidhihirisha kwa ajili ya kusudi hili, kwa ajili ya kusudi la unyakuo Bwana, kusudi la kurejesha kanisa lako na kuliandaa kwa ajili ya unyakuo. Baba, ninaomba achilia nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako ikatende kazi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno la wakati ambalo Bwana umeliachilia kwa ajili ya watumishi wako. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kutengenezwa na wewe, maana tunaenda shambani, tunaingia shambani, tunaingia msituni kwenda kunyang'anya mateka. Mungu umeliachilia neno la wakati. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba, ninakubariki Baba, ninakutukuza. Endelea kumuinua na kumuimarisha Bwana, ukiendelea kuachilia mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, ili Bwana tuendelee kupokea na kutembea katika uwezo wako na mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu.